Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tutaanza na Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge, atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Shabani Mtenga. Mheshimiwa Daudi Silanga Njalu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, napenda nishukuru kwanza kabisa kupata nafasi hii ya mwanzo kuchangia wizara hii ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ningependa nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, na pili, napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuimarisha wizara hii ya Viwanda na Biashara. Na vile vile pia ningependa kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuleta uwekezaji hapa nchini. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Wawekezaji katika nchi sasa hivi wanakuja kwa wingi sana, na nina imani kabisa Tanzania itakwenda mbele zaidi kibiashara pamoja na sekta ya viwanda. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumzie swala moja, swala la ushindani wa kibiashara. Mheshimiwa Spika, katika swala hili la ushindani wa kibiashara kidogo bado kuna changamoto, na hasa katika swala la biashara ya mafuta ya kula. Mheshimiwa Spika, mimi pale kwangu Bagamoyo, pamoja na shughuli zingine za watu wa Bagamoyo, biashara kubwa sana pale inafanyika kupitia bandari yetu ya Bagamoyo, na biashara kubwa ya biashara inayofanyika ni biashara ya mafuta. Wafanyabiashara wengi wa Bagamoyo wanatoa mafuta kutoka Zanzibar na wanaleta Bagamoyo na hatimaye kwenda kuyauza katika sehemu mbalimbali. Lakini wafanyabiashara hawa wanapata changamoto kubwa sana ya ushindani. Wafanyabiashara hawa wanalalamika kwamba wenye viwanda, serikali katika bajeti iliyopita wamewapatia 0% ya import duty, lakini hii 0% wafanyabiashara wanaleta mafuta, wanatakiwa walete mafuta ghafi, crude oil, lakini inavyosemekana kwamba wafanyabiashara wao hawaleti mafuta ghafi, wanaleta mafuta yaliyosafishwa ambayo ni refined oil na kwenda kuyapeki katika viwanda vyao na hivyo kwenda kuyauza. Na hili Mheshimiwa Waziri linajidhihirisha wazi kwamba mpaka sasa bei ya mafuta, pamoja kwamba serikali imeshusha, wanafanyiwa 0%, lakini bado bei ya mafuta iko juu. Bei ya mafuta bado iko juu, pamoja na kwamba serikali imewapunguzia kodi hawa watu. Mfanyabiashara wa kawaida anachajiwa asilimia 25 ya kodi, lakini mfanyabiashara mkubwa anawekewa zero. Sasa hii kweli tutaleta ushindani wa kibiashara na tunaweza kuwakuza kweli wafanyabiashara wetu katika nchi hii? Leo hii mtu wa Bagamoyo anachukua dumu la mafuta kutoka Zanzibar, likifika Bagamoyo pale linachajiwa shilingi 33,000 kodi. Ukijumlisha bei ya manunuzi ananunulia kule na gharama zinginezo za TBS, mionzi, sijui nini, dumu hili linafikia mpaka shilingi 75,000, 78,000 mpaka 80. Hivi huyu mtu anafanya biashara gani? Na ile bandari kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya biashara, TRA walikuwa wakipata mapato makubwa sana. Tulifikia wakati tunatengeneza mpaka shilingi bilioni 2 na zaidi kwa mwezi kwa kupitia bandari ya Bagamoyo na wafanyabiashara wa Bagamoyo. Lakini leo hali ni tofauti. Naomba Mheshimiwa Waziri, katika ushindani wa biashara uangalie, uzungumze na Wizara ya Fedha, hizi kodi ambazo wanapunguzia Wafanya biashara wakubwa katika mafuta ya kula, zinawapa changamoto wafanyabiashara wadogo, wanashindwa kuendelea, hawafiki mbali kibiashara. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nataka kuzungumza ni swala la SEZ, Special Economic Zone Bagamoyo. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako kipengele cha 195 umeelezea vipaumbele vya bajeti ya mwaka 2023 2024 katika maeneo maalum ya uwekezaji. Nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hili. Nimeona Bagamoyo katika mipango yako ya vipaumbele umeiweka katika kipaumbele, na nashukuru sana wananchi wa Bagamoyo kuwajali katika hili. Na vile vile katika malengo ya wizara kwa mwaka 2022, 2023, 2024 sehemu ya 196 umezungumzia uendelezaji wa miradi ya kitaifa ya kielelezo, National Flagship Projects. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kwa hili wananchi wa Bagamoyo wanakupongeza sana na wanakushukuru sana. Umewatendea jambo la haki sana. Haitoshi, katika kipengele hicho hicho umezungumzia swala la fidia kwa watu wanaopitiwa na huu mradi wa SEZ. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli umefanya kazi kubwa sana. Wananchi wa Bagamoyo, kata ya Zinga, maeneo ya Mlingotini, Pande na maeneo mengineyo ya Kondo walikuwa wanalalamika sana kuhusu hili jambo, na kwa bahati nzuri umeituma timu kule inayoongozwa na Dr. Mchome wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam. Wanafanya kazi nzuri na mimi nimezungumza nao, wanaendelea na kazi nzuri kabisa kabisa ili kuweza kuliweka jambo hili sawa. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, itakapofikia kipindi wananchi wa Bagamoyo wamelipwa katika hili jambo, kwa kweli watakupongeza sana na watakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake ni mwaka wa 12, mwaka wa 13 sasa hivi wananchi wa Bagamoyo sehemu hizo bado hawajapata malipo yao, lakini kwa bajeti yako ya mwaka huu na kulizungumzia hili la fidia kwa wananchi hawa katika bajeti ya mwaka huu, kwa kweli sina sababu, yani sina budi nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri katika jambo hili. Mheshimiwa Waziri, swala la ushindani wa biashara, naomba Mheshimiwa Waziri zungumza na Waziri wa Fedha, muangalie jinsi gani ya hizi kodi zitakazozishuke ili wafanyabiashara nao wapate kufanya biashara zao na kupata faida. Bagamoyo inaendeshwa na bandari, wafanyabiashara wengi wanaendeshwa pale na bandari ile. Wamama ntilie wanafanya kazi kupitia ile bandari, wabebaji wanafanya kazi kupitia ile bandari. Lakini swala la mafuta ya kula litakapokuwa kodi kubwa, wafanyabiashara wa Bagamoyo hawatopata fursa ya kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.